Mi PDG mtoto mdogo, pesa makaratasi hasara roho. Upo hapo miofisini? Nakuletea mikoti yangu imemichafuka sana. Si unajua mitanzania kuna mivumbi mingi. Mimichafuka sana mikoti yangu. Na imekuletea sasa hivi basi unifanyie maharakati. Sawa. Okay, sasa hivi na mikuletea mikoti yangu. Si unajua sisi wenye mipesa mingi sana ndani na mibegi miwili ya mipesa. Sawa, na mikuletea mi sasa hivi, ukae hapo hapo. Okay. Ah, wewe usimijali, mipesa ipo ya kutosha. Aya, okay, mimi namikuletea sasa hivi. Nisubiri mi hapo ofisini.
Nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, napokutizama
Hapa itabidi tubadilishe sehemu ya kukaa kwa kweli. Manake umlima nishachoka kwa kweli. Hiki kilima kishanichosha.
Mvivu mpenzi wangu na wewe. Bado kijana unajichosha hivi.
Niambie.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naona umenisubiria mpaka umechoka.
Yaani nimekaa muda mrefu, nimeboeka.
Pole. Unajua mlima bwana, kutoka huko mpaka huko, ndio maana nakwambia tubadilishe hii sehemu. Bwana.
Ndio vizuri bwana, kitambi kipungue pungue.
Kweli. Vipi lakini? Mwaga mpya.
Sasa sielewi hapa, yaani nina njaa, njaa inaniuma. Yaani nina njaa hatari hapa nilipo. Yaani hata sielewi. Tumbo lote linaniuma.
Sawa. Ehe, unataka kula nini sasa leo?
Leo nina hamu na chipsi kuku.
Mpenzi wangu. Okay, sasa sikiliza. Mimi nina hela ya chips kavu. Sawa. Hiyo chips kuku utakula usiku mpenzi wangu. Sawa?
Sawa.
Na hii nibaki nayo ya kahawa.
Poa. Kwa hiyo tunaongozana.
Wewe tu, si nimekuja kwa ajili yako.
Twende basi.
Haya sawa. Yaani mlima. Hapana.
Nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, laiti ungejua navyokufa juu yako.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Asante sana mi dada, wewe ndio nilikuwa naongea nawe kwenye misimu.
Ya, mimi ndo dada.
Wewe ndio midodo anayefua minguo. Ehe. Mbona mitanzania mnafua kutumia mikono, hamtumii mashine?
Yaani mikono ndio inatakata kuliko hata mashine.
Kweli?
Eh.
Sasa sisi Mikongo tumeshazoea tunatumia mashine, sio kutumia mikono, inachoka. Aya, okay, kwa shika mikoti yako. Kwa hiyo midada nirudi mida misa ngapi?
Kama mida ya jioni.
Mida ya misa 12 ndio mirudi mikoti metiari. Kweli? Mi naitwa MIPDG, mtoto mdogo, pesa mimakaratasi hasara Rolex, pesa milioni matumizi na mipesa mingi sana. Unataka nikulipe kwa midora, kwa mipesa ya Kitanzania?
Mimi naomba unilipe kwa dola.
Kwa midora. Ah, okay, haina shida, nitakulipa kwa midora. Ah, basi usijali, midora mi nayo mingi mindani na mibegi miwili. Hey, yani wewe mwenyewe mpaka utamifurahi. Usimijali, usimijali, nyie watoto wa Mitanzania ni wazuri sana na wapenda sana. Kwa hiyo saa 12 nitakuta mitiari.
Tayari kweli.
Na mimi hiyo ni saa 12 nakuletea midora yako, unanipa mikoti yangu. Umenielewa? Usijali midada. Bye.
Haya.
Nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, laiti ungejua navyokufa juu yako. Sina hali, nipo hoi taabani, mashaka.
Kaka mambo.
Poa.
Samani, we ni mwenyeji mtaa huu?
Mi mwenyeji sana hapa, mikivuka mibarabara wapi tip top kule pote wananijua mi pale wapi huko.
Nilikuwa naomba unisaidie unionyeshe sehemu wanapopika chips nzuri. Kuna sehemu nimenunua ni chips ni mbaya.
Mbaya. Okay, kuna jamaa mmoja anaitwa Msama Chips kule anapika michips mizuri, minyama ya kuchoma ile, mipaja mikuku, ni mayai, ni nini, kila kitu kipo kule.
Asante, naomba unipeleke.
Nikupeleke? Unaweza ukatupa hiyo michips mibovu hiyo.
Natupa kweli. Haya, tu nipeleke.
Haina shida, hayo matupe machips hayo.
Haya.
Twenzetu bwana, mtoto mzuri twende.
Nipo